Ambassador. Kwa hiyo leo tarehe 2 mwezi wa 7
Watu saini kwanza ndo niongee. Nitaongea kama sija saini, je, kinigeuka.
71.
Na jamani kuna jina nimeliona. Fedha imeingia vijana. Fungu limeingia, asante sana. Yes.
Basi nimkaribishe BabaLevo mwenyewe kama mnavyosema vijana, kwani yeye anasemaje? Karibu sana Bwana Revocatus.
Yes. Ndugu waandishi wa habari, nimeita kwa mara nyingine. Niliwaambieni tangu mwaka huu unaanza kwamba nitawaita mara kwa mara kwa sababu Mungu huwa anafungua riziki kwa yule ambaye anamtumikia. Kama unatumikia mashetani au sababu utabidi riziki zako katafute kwa mashetani huko huko, lakini Mwenyezi Mungu huwasaidia wale ambao wanamtumikia. Na nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu sana nisaidie kutokana na situation ya maisha yangu, mihangaiko ambayo nimepitia mbalimbali, na nimekuwa nikiona matokeo yake. Na mimi nilimwahidi Mwenyezi Mungu tangu nikiwa niko gerezani, nikasema Mwenyezi Mungu, namna siku ambayo nitatoka gerezani na ndio itakuwa siku ya kwanza kufunguka upya, kuweza kuwa tunasema ni kuwa ambasada wako, kuwa balozi wako wa kuyasema yale makuu ambayo unayatenda wewe pamoja na malaika wako dhidi yangu. Na nilifanikiwa nikaachiwa gerezani na jaji akaniruhusu niweze kurudi uraiani. Na haya ndio yanayotokea. Niliwaambieni mtawasumbueni sana, au sio bwana, mara kwa mara kuja kushuhudia matokeo ya Mwenyezi Mungu juu yangu. Moja kati ya vitu ambavyo niwashukuru sana kampuni yangu ambayo tunasema maana mimi nawakilisha Club 71 na Kenzo Lounge, lakini ukiangalia kampuni yetu ina bidhaa nyingi sana hapa nyuma yetu, au sio bwana? Lakini mimi nimepewa uambasada wa Club 71 na Kesto Lounge. Lengo ni moja. Lengo ni kuja kuyaonyesha yale mazuri yaliyomo ndani ya Club 71 na ndani ya Kesto Lounge.